Makala yangu ilikuwa ni chokonozi, nilikuwa nataka kuchokoza
Bado ina maswali na haijajibu maswali.
Na kati ya mambo ambayo hivi karibuni yamekuwa ni mijadala midomoni mwa Watanzania ni swala linalomhusu mbunge wa Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina. Kimsingi nimegusia hilo kwa sababu mimi kama Mtanzania na kama mchambuzi nina maoni vile vile, sawa? Tunajua kitu kinachoendelea bungeni sasa hivi na tunatambua kwamba bunge lina taratibu zake za kufanya kazi, sawa, ambazo labda pengine Mheshimiwa Luhaga Mpina amezikiuka na ni dhahiri kwamba bunge lazima litachukua hatua na tutapata labda majibu yake baadaye. Lakini mimi labda niseme tu kwamba na nimegusia hapo kwamba yawezekana Mheshimiwa Luhaga Mpina ndiyo sauti ya uwajibikaji kwa hivi sasa. Na nikumbushe tu kwamba sisi tuliingia kwenye mfumo wa vyama vingi 1992 na uchaguzi wa kwanza ukafanyika 1995, sawa? Na kuanzia kipindi hicho tukawa na bunge la vyama vingi, sawa? Lakini mimi nikukumbushe kwamba mwaka 1996 Mzee Mzindakaya, Chrisant Mzindakaya, utamkumbuka marehemu hayati, alikuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndiye aliyetoa hoja binafsi ya kuhoji misamaha ya kodi kwenye mafuta ya kura. Na ile hoja binafsi ikaleta songo mbingo, sarakasi nyingi kule bungeni. Waziri wa fedha wa kipindi hicho Profesa Mbilinyi akalazimika kujiuzuru, sawa? Huyu alikuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, sawa? Ina maana Chama cha Mapinduzi kilikuwa na wabunge ambao wanatimiza wajibu wao, na unajua wajibu wa wabunge ni kuisimamia serikali, sawa? Unaipangia, wao ndo wanaopitisha bajeti na wao wanaisimamia serikali imetekelezeje ile bajeti, sawa? Lakini vile vile kuhoji uwajibikaji. Kwa hiyo wabunge ni sauti ya uwajibikaji, sawa? Kipindi kile Mheshimiwa Mkapa ndo alikuwa ameingia tu, hana hata muda mrefu na ile sakata lilitikisa sana bunge, sawa? Mwaka 2001 Mzee Mzindakaya tena huyo huyo alitoa hoja binafsi bungeni ya kuhoji kuhusiana na sakata la sukari,
Ukiwa ni muda mchache baada ya uchaguzi awamu ya pili ya Mkapa kwanza.
Yeah. Ni kama mwaka mmoja tu baada ya Mheshimiwa Mkapa kuingia madarakani kwa awamu ya pili. Sawa? Akahoji kwenye sakata la sukari. Sukari hiyo hiyo. Sawa? Na ile sakata ya sukari ikaleta sokomoko kweli kweli bungeni, na aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Idi Simba marehemu vile vile akalazimika kujiuzuru. Sawa? Alilazimika kujiuzuru, na yeye mwenyewe aliwahi kusema kwa vyombo vya habari kwamba alijiuzuru kwa ajili ya kuilinda serikali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.